Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, tunaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunasema update guarantee, na leo tuko hapa katika uwanja wa Uhuru. KMC na Ultra Solar 7 kutoka Djibouti wamecheza mchezo wa kirafiki, mtoka sare ya goli 1-1. Niko na Waziri Junior, yeye pia ni mchezaji wa KMC. Sijui ulikuwa unajua, ila ndo nakufahamisha ni mchezaji wa KMC. Mambo mzima?
Poa, ni mzima.
Zae,
Mzuri, tunashukuru.
hongera.
Asante.
Usiulize hata nini basi ndugu yangu, au unajua?
Ya kuoa.
Kwa hiyo umeamua kuaga ubaya tena bwana.
Nimeoa na pete hii hapa nimeoa.
Haya bwana, poa. Umecheza mchezo na Ultra Solar 7, lakini kulikuwa kuna mapro, kulikuwa kuna Song, kulikuwa kuna Kalupia. Kitu gani umejifunza kupitia kwao?
Kwanza hizi ni opportunity kukutana na wachezaji kama hao. Inatokea mara moja moja sana. Kwa hiyo unapocheza nao kuna vitu una gain. Huwezi jua unaweza nao ukapata nafasi kwenda kucheza kimataifa. So lazima kuiga vitu vizuri kupitia wao.
Sasa hivi uko na KMC. Umejipanga vipi na msimu mpya wa ligi? Hatuja kuona kwenye hizi mechi mbili za mwanzo. Sijui ndio ulikuwa mfungate ndugu yetu, sijui ilikuwa vipi, lakini mechi zinaendelea, ndo katika zile mechi 30 mbili zimechezwa, zimebaki mechi kuu 28.
Kwanza kila kitu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu. So cha muhimu ni kujipanga na kusubiria hizo mechi ambazo zimebaki, na mimi kama mchezaji ni kuhakikisha tunapambana na kuisaidia timu yetu kufikia nafasi 4 za juu, na mimi mwenyewe kuendelea kufunga ili kuiwezesha timu yangu.
Waziri, ulivyotoka Mbao ulienda Young Africans, lakini ukatoka Young Africans ukaja Dodoma Jiji, sasa hivi upo KMC. Unatamani kurudi kwenye vilabu vya Simba na Yanga?
Mfungwa hachagui gereza, kwa hiyo popote kambi. Ya, muhimu ni kalia ya mchezaji. Kama unataka kuendelea kucheza zaidi, basi itabidi ujue nini unafanya.
Kwako wewe unajiona wapi kwa miaka miwili inayokuja kwenye vilabu vikubwa vile?
Inshallah, inshallah.